Gusa achia twende kwao na gusa achia twende kwa Mkapa ni kitu kimoja, na TP wanakuja kwao ni uwanjani.
Gusa achia twende kwao ni ya Yanga.
Hiyo ni ya Yanga ya uwanjani.
Ehe, ya uwanjani ambapo sisi kama Crown Media tumeamua kuunganisha jitihada na kuita gusa achia twende kwa Mkapa.
Ndio. Ndio. Achia twende kwa Mkapa. Watu waende kwa Mkapa, watu wakijaa pale TP atoki.
Watu waende kwa Mkapa. Anatokaje?
Hans, watu wakijaa pale TP atoki.
Ya, watu wakija, unajua ule uwanja unabeba mashabiki 60,000. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakijitokeza wote 60,000, tunazungumza ile atmosphere, and then wote wakashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Ndio.
Hakuna namna TP Mazembe anaweza kapona. Na nadhani kile ambacho kimewahi kumtokea Belouizdad kinaweza kikamkuta TP Mazembe.
Naona kama TP wamekuja wakati mbaya sana kwa sababu wanakuja Yanga wameshakamata moto sasa hivi.
Ya, na ukitazama mechi zao tatu zilizopita wanafunga magoli for fun.
Ndio.
Yaani magoli yanaingia kwa jinsi ambavyo wanajisikia.
Ndio.
Nadhani wamefunga magoli, wameshinda goli 4, goli 5, goli 3. Kwa hiyo tunazungumza hapo magoli kama 12, right? Ni magoli mengi sana kwenye mechi tatu. Magoli mengi kweli kweli. Hayo yote yameingia. And then mechi inayofuata ni dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Unaona kabisa kuna identity ya mwalimu imeanza kuonekana. Wachezaji wameanza kuchangamka, fitness imeanza kurejea kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia wachezaji ambao walikuwa injured nao wamerejea.
Ndio.
Nilikuwa namuona Chama pia anaonekana kurejea, Max Nzengeli tayari amerejea, umeona eh.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kwao kinawaendea vizuri, na ukiangalia game ya kwanza ni Yanga ambayo ilikuwa ina struggle, Bwana Juma. Ilikuwa ina struggle kweli kweli, wachezaji hawakuwa na confidence, mwalimu ndo alikuwa ameingia, hatujaona kitu ambacho anakiweka kwenye timu.
Ndio.
Timu ilikuwa ina struggle kweli kweli, lakini ni mchezo ambao pia Yanga alidominate pamoja na kwamba alikuwa away.
Yeah.
Azungumza Yanga alikuwa na ball possession kubwa, alipiga jumla ya pasi 398 zaidi ya TP Mazembe, alikuwa na total shots 20 tofauti na TP Mazembe alikuwa na total shots 18, umeona eh? Lakini alikuwa na kona zaidi, kona 9 kwa 7, lakini pia ukiangalia free kick, yani vitu vingi sana Yanga alifanyaje? Alidominate. Yani kilichokuwa kinakosekana ni magoli kuingia. Lakini baadaye tukaona Duba anaingiza goli moja, wanachomoa na Yanga wakapata matokeo. Kwa hiyo kuja kwa Mkapa this time nadhani hata wao TP Mazembe wanajua kazi itakuwa ni ngumu kweli kweli.
Na TP nikwambie jana msemaji wa TP tulizungumza naye live hapa usiku, Gentis akathibitisha tajiri kibopa kabisa Moise Katumbi, goli moja ni milioni dola 50,000.
Dola 50,000.
Goli moja.
Eh?
Hiyo ni milioni 100 na kitu hapo mbele kwa goli moja, alafu ushindi wa jumla ni dola Magunga
Goli moja
Karibu dola 200,000.
dola 200,000.
Dola 200,000.
dola 200,000.
Ushindi wa jumla hiyo ni TP, na wanaingia leo.